Juu kama kawaida token yetu ya dogs kama zilivyo hapo, hizi kama zilivyo, unapewa kama zilivyo, hakuna kuconvert, hakuna nini. Kwa hiyo zoezi linalofuata ni kwenda kudeposit kwenye exchange. Kwa wale wote ambao hawajaunganisha kwenye wallet zao na nani yao haipo hivyo, haina shida, nitaonyesha jinsi gani ya kutengeneza hiyo Ton wallet, lakini nilishatoa hint, tuseme hint, nilishatoa nani ipo kwenye group kule video, na hiyo video nitaiweka hapa jinsi ya kutengeneza wallet ya kwenye Telegram. Kwa hiyo utabonyeza hapo deposit, tunaenda kwenye exchange, utasema continue. Kwa hiyo sisi tuna Bybit pamoja na OKX. Wewe utaingia kwenye OKX moja kwa moja, utasema send it yeah. Kwa hiyo kwa wale watu wote ambao wanataka nini, link ipo chini hapo ya OKX, utafungua, utaenda kufanyia na verification na kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu vitatu, kuna OKX UID, deposit address pamoja na memo. Okay, utaingia kwenye wallet yako ya OKX. Kwa mfano kama mimi wallet yangu ni hii hapa. Kwa hiyo nitakavyoingia hapa, nitaingia hapa juu. Unaona hapa juu mkono kushoto kwa juu hapa. Hii ndio sehemu ambayo natakiwa nizame. Kwa hiyo nitaenda hapo, nita click. Nikisha click itaonekana kama hivi, and then nitaenda kwenye huu mshale unaosema unaelekea huko. Nikiuclick huo mshale utanileta hii sehemu ambayo mimi nimeshakuwa verified tayari. Kwa hiyo UID yangu ni hii hapa. Kwa nani nyingine unaweza ukaitumia kama hii. Kwa nitakachofanya nitakopi. Kwa wale ambao wana nani simu zao hazina nguvu. Umeona? Una uwezo wa kufanya tofauti kidogo na hapa tunavyofanya. Kwa hiyo nitakopi, nitakuja kupaste kama hivyo. Hiyo ni UID. Nitarudi tena. Sasa baada ya UID naenda kutafuta, kuna kitu kimoja kinaitwa address. Kwa hiyo nitarudi nyuma. Na hisi umeona? Nita click hapo kurudi nyuma. Kwa hiyo nita click, nitarudi nyuma. Nikifika hapa naenda sehemu moja inaitwa deposit. Sawa eh? Kwa hiyo tulikuwa tumetoka huku tunakuja hapa kwenye deposit. Na hisi tumeelewana. Kwa hiyo sehemu ya deposit uta click itakuletea kama hivi. Kwa hiyo kuna coin nyingi ambazo hizi coin zinaelekea huku chini. Kwa hiyo wewe utaingia hapa juu, uta search dogs, utaandika kama hivi dogs. Unaona itakuja hivyo. Utaiclick hiyo dogs yako. Kwa hiyo on chain. Kwa hiyo dogs inabidi uselect Toni, maana yake hii ipo kwenye nani ya Toni. Ukisha select Toni itakuonyesha kama hivyo deposit complete. Kwa hiyo tuta click wallet nani yetu and then tutakuja kwenye hiyo comment au nini. Kwa maana tuta click yetu, tumecopy deposit address yetu, tumecopy. Kwa nakuja kwenye deposit address hapa na paste address yangu and then nakuja kwenye memo. Memo ni hipi sasa? Memo ni hii comment ambayo imewekwa hapa. Kwa hiyo utakuja kui copy huku. Kwa nita copy memo yangu. Nitakuja hapa and then nita paste hapa kwenye shit, nimeshachanganya mambo. Haina shida. Hiki kidude kinakuja huku juu, kwa kinachanganya mambo. Umeona? Paste memo hapo. Maana yake nilichanganya kile kidude kimenani pale. Na copy address yangu. Guys, usikosee, ukikosea hizo nani zako utashangaa zimeenda kwa mtu mwingine. Na sisi tumeelewana. Kwa ukija ukirudi nyuma unakuta mimi vitu vyangu vyote nimeshakamilisha. Nimekamilisha UID, nimekamilisha nani yangu. Unakuja address imeishia na OZ na huko address imeishia na OZ. Comment imeishia na 67 na comment huku imeishia na 67. UID tumemaliza. Kwa hapa nilishamaliza, nitakachofanya nitabonyeza kwenye send. Hapa inasema confirmation, umetakiwa KYC only. Kwa mimi nimesha nani, basi nitafanya confirmation kwa sababu nilishamaliza. Deposit is in progress. Woof. Lakini unavyoona pale imeonyesha hiyo withdraw inaenda sasa hapo. Ikimaliza utaona hapa hii sehemu itakuwa inaonyesha price yake ni 0. Hapa itaonyesha 0 muda si mrefu akisha withdraw. Kitu kinachotokea ni kwamba hizi coin kule zitaonekana tarehe 20 mwezi huu wa 8, tarehe 20 mwezi wa 8 ndio siku ambayo tunao uwezo wa kufanya trading. Kwa wale wote ambao hawana hata USDT hata moja, hebu jaribu kujitumia kutoka Binance uitume kwenye kwenda kwenye nani, ili mradi uweze kufanya nini kunini. Hapa hatutumii gas fee yoyote ile. Kitu alichofanya huyu mwanzilishi wa Telegram, huyu jamaa yupo legit sana, yani yupo vizuri sana. Kwa hiyo tunapata hizo coin zetu za bure. Tunajua na vitu vingine ambavyo vipo, watu wale wanane walipewa coin za bure, umeona eh?
Walipewa coin za bure na sisi hapa tunapewa pesa za bure kama zilivyo. System na hint za kuweza kufanya hii nani. Huyu jamaa anaitwa Pavel Durov. Pavel Durov. Huyu jamaa yupo vizuri sana. Yaani yupo vizuri sana. Umeona? Aliwapa kule nani bure Notcoin ile, watu walipiga hela nyingi sana. Sisi tulifanya makosa kwenye Notcoin, lakini watu wengi walipiga hela nyingi. Haya, hebu turudi kwenye hali ya kawaida. Guys, kwa wale watu wote ambao wanahisi this is scam, jamaa huyu hajamuelewa. Sisi ndo tulikuwa watu wa kwanza. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuleta Notcoin. Na Notcoin ilifanya vizuri kweli kweli na watu walipiga hela nyingi. Kitu ambacho tulikosea au ambacho mimi nilikosea na kwenye group tulikosea ni kwamba hatukuichukulia serious. Hii hapa ulikuwa unatakiwa ufanye vitu vingi vigumu kama tunavyofanya kwenye Hamster Kombat, na wale watu wasioamini. Mimi nilishawahi kuweka airdrop nyingi zaidi ya hii ambazo nimeonyesha waziwazi napiga hela, lakini hii tutawaonyesha kwamba kiasi gani ambacho nimepata na mpaka nauza na mpaka hiyo hela nitakapoitoa nitawaonyesha watu. Maana yake kuna watu wengine ni matomaso, huwa hawaamini. Kitu ambacho kikubwa watu ambacho hawakijui mpaka saizi, je, itakuja na price ngapi? Hiyo ndo shida ambayo ipo. Lakini msihisi kama nini, hapana, iko kitu kipo. Kwa hiyo withdraw ipo in progress. Na kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi, hawa watu ambao tumecheza zaidi ya milioni ngapi sijui. Kwa hiyo withdraw hiyo ipo in progress. Kwa wale wengine unaweza ukapiga tu dakika 2 ikakubali, lakini kwa wengine ndo kama hivi inaweza kachukua muda kidogo, lakini ni kitu ambacho kinawezekana na kinafanyika kwa saizi. Kwa hiyo guys, kwa wale watu wote ambao walikuwa hawaamini hiki kitu, ukweli ndo huu na hiki kitu ndo hiko hapo kama kinavyoonekana sasa hizi, watu mnaona kabisa. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unahisi labda hiki kitu nini, okay, don't worry, utakuja kuona watu wanapiga hela. Kwa hiyo watu wanapiga hela, watu wanapiga hela kwenye coin nyingi sana. Coin ambayo imetufanyia ujinga ni hiyo Hamster Kombat. Tulikuwa tunategemea inaweza ikafanya vitu vizuri, lakini imeshaingia kwenye mambo ya kuanza kuweka kwenye matangazo kule, basi tena haiwezi kufanya kitu chochote. Kwa hapa tunasubiria kitu kikubwa watu wengi ambao hawajajua ni je, tuna nani kwa kiasi gani? Yaani kitu ambacho mpaka sasa hizi kinananiliwa ni ile hali tu ya kusema kwamba bwana, ehe, kiasi gani? Yaani price bei ya hiyo token itakuwa kiasi gani? Hiko ndo kitu ambacho watu hawakijui mpaka sasa hizi. Lakini haya mambo mengine yote everything will be alright. Yaani msio na wasiwasi wowote, kila kitu kitakuwa kipo poa na hamna kitu chochote ambacho kitaleta mkanganyiko wowote ule. Okay guys, have a nice day. Kwa wale ambao wana shida yoyote waweze kunicheck ili waweze kuona kitu gani ambacho kinaendelea.